Baada ya kufanya vitu vyangu vyote akapata nafasi Wasafi.
Eh.
Mm.
Na mimi tena akanisaidia Wasafi.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo tulibebana mimi na Lizer katika
Mm.
Nilikuwa natafuta engo ya fadhila zililipwa wapi?
fadhila
Ah,
mimi nilikuwa napewa ruhusa studio ya kufanya, lakini ilikuwa sio muda ambao nilikuwa ni saa 8 za usiku, saa 9 maproducer wanaanza kulala.
wametulia.
Kwa hiyo mimi sasa ndo naingia sasa pale, naanza mimi kufanya vitu vyangu, najiingizia vuko zangu, natengeneza biti zangu. Lizer akiwa kuja pale, yeye alikuwa anauzaga biashara, anafanya biashara ya kuuza magazeti Kigoma mjini, ndio ilikuwa biashara ya Lizer.
Mm.
Kwa hiyo akipata Kigoma mjini magazeti, anapita kuna njia moja, akipita pale anikuta mimi pale, ananiambia bro, mimi naimbaga bana.
Mm.
Na
Okay.
Lizer huyo anakwambia hivi.
hiyo mwenyewe anatakiwa atacheka. Bro, mimi naimbaga bana. Ananiambia unaimba? Kuna nyimbo yake moja inaitwa Tabasam, Tabasam ni furahi. Tukafanya kipindi hicho, Lizer anachukua ngoma yake anaituma Mwanza, kwenye kituo kingine cha Mwanza, hicho ndio kilikuwa kikubwa hicho. Hivyo basi Mungu saidia, Lizer sijui alipata laptop wapi, nikatoka na laptop mimi na software nikazinstall kwenye kompyuta yake, nikawa nafanyia production pale kwake. Basi tukaenda basi mpaka sasa hivi Lizer ni producer mkubwa Tanzania. Yeah. Lakini pia mimi tunasaidiana mimi na Lizer.
Mm.
Kwa hiyo na mimi pia Lizer baada ya kufanya vitu vyangu vyote akapata nafasi Wasafi.
Mm.
Na mimi tena akanisaidia Wasafi.
Oh yeah.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo tulibebana mimi na Lizer katika
Nilikuwa natafuta engo ya fadhila zililipwa wapi?
fadhila
Ah,
mimi niko nyumbani nimechoka, nikapigiwa tu na Lizer. Oya, hapo Wasafi wanahitaji production, mtu ambaye anajua kushoot. Wewe uliachaga masuala ya nani?
eh.
Hapo anahitaji wewe ukija sema hapo sinitaji kama nilikuita mimi. Wewe njoo panga mfoleni kaa tu.
Mm. Mm.
Nikaitwa pale nikakaa, Diamond alipofika, Diamond alikuwa akifikaga pale Sinza au hataki watu. Lizer mimi aliniita kama mshikaji wake, akaniambia sasa bosi anakuja.
Mm. Mm.
Toka nje. Nikatoka nje kama kijana tu ambao najitafuta, nikakaa pale. Ilikuwa kama saa 7, nilitoka pale saa 9 usiku. Yaani mpaka kuonana na Diamond nilionana kama saa 8.
Du.
Nilionana saa 8 usiku, akaniita ofisini kwake akaniambia ongea na Momo huyo hapo.
Mm.
Akaangalia kazi zangu akaniambia Momo utakuwa unampa huyo kila wiki nauli. Basi ndio mpaka hapo yaani niliposikia kwanza nimeenda Wasafi nikapewa kazi hapo hapo.
Nauli ilikuwa shilingi ngapi?
Kipindi nilimpa 70,000 kila
70,000 kwa wiki.
Kila wiki.
kwa wiki. Yeah.
Mm.
Kwa mimi kila